Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu. Hili ni neno lenye kuuisha na kukufanya kuijua kweli. Faith Victory Radio, broadcasting faith, hope and love.
Cha maarifa ukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Ili ni neno lenye kuuisha na kukufanya kuijua kweli.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia jana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo haumo katika maneno, upendo, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, thibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, maraha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama nawe wakati wengine kawaida wangekukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo, upendo, upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, thibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida.
Duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeza, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani isipokuwa kupenda visivyopendeka. Kama mkiwapenda wala wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbinguni atawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipokukosea? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Jijibu kama una upendo wa kweli. Jijibu kama una upendo wa kweli. Upendo, upendo wa kweli katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Wenye raha wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Upendo wa kweli, upendo haumo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Wathibitika wakati wa shida, mara zote wathibitika wakati wa shida. Kanisa lote lilinyamaza, binti akapewa nafasi aseme, akalia sana akishangaa, sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Akalia sana mbele za Mungu, akanyosha mkono atoe sadaka. Najua uliniponya, si kwa ajili yangu, ukutaka aibike na upendo wake, ukutaka aibike na upendo wake.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu. Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Faith Victory Radio ambayo inarusha matangazo yake kutoka hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, na unasikiliza kipindi cha Midnight Worship. Uko na mimi mtangazaji wako Janet Jimmy, na nikukaribishe Wakati huu ambapo ninajua unatafuta kupata pumziko kutokea mahali hapa. Niseme tu najua umekuwa na siku nzuri. Mimi pia nimefurahia siku yangu. Ninamshukuru Mungu amenitunza siku nzima ya leo. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha na amani nyingi, na Bwana ameniwezesha. Kwa hiyo tufurahi pamoja tukimwabudu Mungu mahali hapa. Uwe na mimi hata mpaka tutakapofika tamati. Mungu akubariki. Leo kwenye kipindi chetu nitakuwa nazungumza na mtu mmoja specifically kabisa. Amekaa mahali fulani. Pengine ulikuwa upande wa pili na ukabadilisha dini, ukasema nimeamua kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Ile hatua ambayo ulichukua ya kusema kwamba unabadilisha maisha na kumpa Yesu maisha yako ikaharibu taswira nzima ya maisha yako, ikakuletea disappointments, ikakufanya uko kwenye hiyo hali ambayo uko nayo. Familia yako ikakugeuka, ukawa ni mtu ambaye huthaminiki tena. Ikafikia wakati hata ukaona mbona nilifanya haya maamuzi, alafu ukasikia ni kama vile Mungu amekuacha. Mungu huyo huyo uliyemkimbilia, alafu anasababisha hata unatengwa na ndugu zako, unakuwa kwenye hali ya sintofahamu. Mimi nataka nizungumze na wewe leo. Wacha nikuambie kitu kimoja. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Kuna neno kwenye Isaya linasema ya kwamba tazama umekuwa wa thamani machoni pangu. Maneno mazuri sana. Maneno mazuri sana. Huyo ni Mungu mwenyewe anazungumza na wewe. Anasema umekuwa wa thamani machoni pake. Kwa sababu kweli na hakika wewe ni wa thamani machoni pake. Uamuzi ule uchukua ulikuwa ni uamuzi sahihi kabisa. Uamuzi ambao mbele za Bwana umebadilisha maisha yako kabisa kiroho. Lakini kile ambacho kimetokea ni kwamba shetani ameona wivu, na kwa sababu ya wivu wake amesababisha sasa jamii na kugeukia, na unaona kama kila unapoenda ni kama haukubaliki na jamii inakukataa. Wacha nikuambie, hao ni wanadamu tu. Hao ni wanadamu ambao hatawahi kukupeleka popote. Yupo msemaji wa mwisho ambaye ni Mungu, Mungu mwenye enzi yote, ambaye yeye akiwa upande wako hata nani ainuke juu yake hataweza. Nikwambie tu rafiki, Yesu ndio uzima wa milele. Kwa hiyo kile umefanya ni uzima. Kile umefanya ni uzima. Na kwa sababu ni uzima, huyo huyo Mungu mwenyewe ataruhusu upite kwenye moto ili uwe bora, ili akufanye uwe imara kusimama kwenye hicho ambacho umekiamua. Maamuzi yako ni ya busara, maamuzi yako ni ya msingi sana na ni toshelevu. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi kufanya. Yamkini imekufanya hata umepoteza kibali labda cha kazi, umepoteza kibali mbele ya marafiki zako, kila unaloligusa pengine halifanikiwi. Wacha nikuambie, hiyo sio dalili mbaya, wala sio kwamba Mungu amekuacha, wala sio kwamba wokovu haukusaidii. Ni Mungu anakuimarisha na kukufanya bora. Anakufanya uwe dhahabu safi ambayo itakapotazamwa siku za mbeleni, siku za usoni, itakuwa yenye manufaa. Utakuwa ni unakimbiliwa na kila mtu kwa sababu unang'aa. Mungu akutie nguvu. Mungu Akakupe kibali tena. Endelea kumtumaini Mungu, kwa maana yeye pekee ndiye anayetosha. Endelea kumwamini yeye katika hayo hayo mambo mazito ambayo unayapitia. Endelea kumwamini na usiache kumtumaini, kwa sababu wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, huo wakaa milele na hautatikisika. Weka tumaini lako kwa Bwana, hautatikiswa. Hayo yote ni mawimbi tu, mawimbi tu, yatakuja na yatapita. Mtuliza dhoruba atakapokuja, na utakapofika wakati sahihi utainuka na kuangaza, kama vile Isaya 60 inaposema, utainuka na kuangaza, na maisha yako yatainuliwa na kubarikiwa, yatafurika, yatakuwa yenye neema kuu. Utakuwa ni mtu mwenye thamani, maana yeye atakuinua kutoka chini na kukuweka juu pamoja na wakuu. Wewe ni wa thamani sana. Hii ni Midnight Worship. Endelea kuwa pamoja na mimi.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu? Mwamba imara usiotikisika kamwe. Ehe. Ehe. My God, my God, my God, my God. Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na zoruba, kwani wamejengwa juu yake. Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na zoruba, kwani wamejengwa juu yake. Mame. Aha. Niambie tena, wamtumainio Bwana hawatatikisika. Again. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ijapo upepo na zoruba, sababu wamejengwa juu yake. Tena sema, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. Ehe. Mwamba ni Yesu. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Hey. Mwamba ni
Asipojenga wajengao wachoka bure, yeye asipolinda walinda wachoka bure. Bwana asipojenga wajengao wachoka bure, yeye asipolinda walinda wachoka bure. Kwa nini basi kutokumutegemea wala kumutumainia yeye? Maana pekee ana neno la mwisho maishani mwa mwanadamu. Kwa nini basi kutokumutegemea wala kumutumainia yeye? Maana pekee ana neno la mwisho yeye. Oh, mwamba ni Yesu.
Hey, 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 Mwamba ni Yesu. Hey, hey, Mwamba ni Yesu. Ni yeye, ni yeye. Mwamba ni Yesu. Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Hey, hey. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Wapi vigelegele? Ati vigelegele. Ati suka kidogo, suka, suka kidogo, suka. Asi, asi, asi. Pana, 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 pana. Ah, ah. Oh, mama ni Yesu. Yeah, yeah. Yesu. Yesu. Oh, oh, oh. Mama ni Yesu. Yesu, eh. Yesu. Mama ni Yesu. Yeah, yeah. Mama ni Yesu. Mama ni Yesu. Yeah. Yesu. Mama ni Yesu. Ah. Cheza kidogo. Voilà.
Nani aufahamu uchungu wa kupoteza mzazi? Nani aufahamu uchungu wa kufukuzwa kazi? Nani aufahamu uchungu wa kukataliwa? Nani aufahamu uchungu wa kukosa mtoto? Nani aufahamu uchungu wa kufeli shule? Nani aufahamu uchungu wa umasikini? Dunia na maumivu yake, kila mtu na uchungu wake, hakuna wa kumponya mwenzie. Dunia na maumivu yake, kila mtu na jeraha lake, hakuna wa kumpoza mwenzie. Dunia na maumivu yake, kila mtu na vita vyake, hakuna wa Makovu. Siwezi mwambia mwenzangu uchungu wangu, pengine wake mwenzangu mkubwa zaidi yangu. Siwezi mwambia mwenzangu anguko langu, pengine lake mwenzangu latisha zaidi ya langu. Siwezi mwambia mwenzangu msiba wangu, pengine wake mwenzangu mkubwa zaidi yangu. Nani? Dunia na maumivu yake, kila mtu na uchungu wake, hakuna wa kumfariji mwenzie. Dunia na maumivu yake, kila mtu ana vitu vyake, hakuna wa kumnyanyua mwenzie. Dunia na maumivu yake, kila mtu na msiba wake, hakuna awezaye, hakuna awezaye. Ni Yesu pekee aonaye uchungu wa ndani, awezaye kuondoa uchungu.
Niko miguuni pako, katika uwepo wako Bwana, Bwana, hapo miguuni pako, chini ya uvuli wako Bwana, Bwana, ninaishi kukuabudu Bwana, ninaishi kukuabudu Bwana, ninaishi kukupa sifa zote. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, umetukuka juu ya yote. Ninaishi kukuabudu Bwana, ninaishi kukuabudu Bwana, ninaishi
Ninaishi kukuabudu Bwana.
Oh, ninaishi we Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
ninaishi Bwana, we Bwana,
Ninaishi kukupa sifa zote.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
peke yako umetukuka Bwana, We Bwana, ninaishi.
Ninaishi kukuabudu Bwana.
Ninaishi Bwana, we Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
Nikiwa weponi mwako naona na nguvu zako Bwana, Bwana, maana nahitaji nguvu zako, maana nahitaji kuwa kama wewe Bwana, Bwana, ninaishi,
maana nahitaji, maana nahitaji.
Kukuabudu Bwana.
ninaishi,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
ninaishi.
Ninaishi kukupa sifa zote.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
umetukuka Bwana, juu ya kila kiabudiwacho, juu ya kila kiitwacho Mungu.
umetukuka juu ya yote. Maisha haya
No, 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 no.
si yangu mimi,
Hey, kuishi kwangu Bwana, najua ni makusudi yako.
kuishi kwangu ni makusudi.
Maisha haya Bwana,
Maisha haya
si yangu mimi, si yangu mimi.
si yangu mimi,
Kuishi kwangu Bwana ni makusudi.
kuishi kwangu ni makusudi.
Bwana wangu, we Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
ninaishi Bwana, we Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, juu ya kila kiitwacho Bwana.
wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, umetukuka juu ya kila kiabudiwacho Bwana.
wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, maserafi wanakuabudu, wanaangusha taji zao, wanasema, oh, wewe ni Bwana, ninakuabudu Bwana, ninakuhimidi peke yako.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Umestahili sifa, umestahili heshima, umestahili mamlaka, umestahili enzi.
wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, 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 oh, oh, Bwana.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Ninaishi Bwana, we Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
ninaishi Bwana, ninaishi Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
ninaishi kukuabudu wewe, na kuabudu niishi Bwana,
Ninaishi kukuabudu Bwana.
Bwana, kukuabudu Bwana.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Haleluya! Inapendeza kama nini kukaa uweponi mwa Bwana. Inapendeza kama nini kukaa uweponi mwako. Mungu wewe utukuzwe. Tunafurahia uwepo wako. Najua mpenzi msikilizaji wangu, mahali ulipo unafurahia hali nzuri ya kumwabudu na kumtukuza Mungu usiku wa leo. Usiku wa leo ni usiku wenye nguvu na ni usiku ambao hautatoka hapa, bali Bwana anaenda kukutana na wewe na jambo jipya litaumbika ndani yako. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi.
Muda wako sio bure. Tunaingia kwenye kipindi cha maombi, na leo tutaenda kufukuza balaa zote ambazo zimejitokeza katika maisha yako. Wewe ambaye unafikiria umelaanika, wewe ambaye unafikiria ya kwamba labda maisha yangu yamefika mwisho, umekata tamaa, hauna tumaini tena. Hebu simama, jitie nguvu. Tunaye Mungu, Mungu mkuu ambaye hashindwi na jambo lolote. Mungu mkuu ambaye anaangalia maisha yetu kwa hali ya upendo sana. Na kila mara anasema, tazama, nina mwanangu Janet pale duniani ambaye ananiamini na anaamini katika matendo yangu. Basi tuombe. Mungu wetu, Mungu mkuu sana, mwenye uaminifu, Baba wa umilele, unayesifiwa na kutukuzwa sana. Je, ni nani aliye kama wewe? Hakika hakuna aliye kama wewe. Tunalisifu na kulihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Baba. Tunajiweka mikononi mwako Mfalme. Tunaomba neema yako ikatangulie mbele yetu. Mfalme, tulipoamua kukupa maisha yetu, wengine ilikuwa kero kwao, ikasababisha mitazamo hasi ikainuka, nasi tukakosa kibali mbele za macho yao. Lakini wewe Mungu wetu unatuambia wewe unatujali na unatupenda na unatuwazia mema. Nasi tunakutumaini, nasi tunaliamini neno lako. Tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu uliye upande wetu. Basi kwa sababu uko upande wetu, tusaidie na ututie nguvu ya kuweza kuendelea na kusonga mbele. Wewe ni baba yetu na kwako tunajiweka ili tukae salama. Mungu mwaminifu uliyejaa rehema na neema, pokea heshima, pokea utukufu Bwana, uhimidiwe na asante kwa sababu umeruhusu yote hayo ambayo tunayapitia ili tuwe watu bora, ili tuwe dhahabu safi, ili tuwe watu wenye nguvu, ili siku moja tusimame boldly tukisema hakika tunaye Baba Mungu mkuu, tunaye Baba mtetezi wetu, tunaye Baba ambaye kwa wakati wake tutapiga kelele za shangwe, tutapiga panda, tutasema Mungu yu hai, ametetea maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, endelea kuwa pamoja nasi na uendelee kuwa upande wetu, kwa maana wewe ni Baba na hujawahi kushindwa. Utukuzwe Mungu mkuu. Tupe amani usiku huu. Tunajua usiku huu ambao tunaenda kupumzika, kuna mambo mengi yanaendelea katikati ya usiku, lakini Bwana wewe umesema unatupa usingizi nasi tutalala kama watoto wachanga. Malaika zako wafanye kituo katika kila eneo, utulinde na utufurikishe na utufunike kwa baraka zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Kutokea hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, mpenzi msikilizaji wa Midnight Worship, nipende kukushukuru umekuwa pamoja nasi ama umekuwa pamoja nami. Nikushukuru kwa kunipa company. Asante kwa sababu tumeomba pamoja, tumezungumza na kutiana moyo, na mahali ulipo ninaamini moyo wako umeinuliwa. Basi Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe wakati huu ambapo unaenda kupumzika. Bwana akupe amani, akuangazie nuru za uso wake na kukufurikisha na baraka zake, kwa maana wewe ni wa maana sana. Mimi ninakupenda. Mungu akutunze. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Janet Jimmy. Hii ni Midnight Worship.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Hili ni neno lenye kuuisha na kukufanya kuijua kweli.
Hatua njiani ninazopitia mimi, milima, mabonde, upepo vumao kwangu wewe. Hatua njiani ninazopitia mimi, milima, mabonde, upepo vumao kwangu wewe. Hatua njiani ninazopitia mimi, milima, mabonde, upepo vumao
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.